Majimbo mengi sana ya nchi ya Ukraine yameshambuliwa vibaya sana na jeshi la nchi ya Urusi katikati ya siku hizi za karibuni, na hasa kufikia leo Nikopol imeweza kushambuliwa vibaya sana na jeshi hilo, na mwisho wa siku kuzidi kujenga changamoto kubwa sana hasa kwa Rais Volodymyr Zelensky. Wakati huo huo, Rais Volodymyr Zelensky akitoa taarifa kubwa sana hasa kwa Umoja wa Mataifa kwa katibu wake mkuu ambaye anaitwa Antonio, lakini pia akishirikisha nchi ya Ufaransa kupitia kwa rais wake ambaye anaitwa Macron, akizidi kumsisitiza mwenzake wa taifa la Uturuki ambaye anaitwa Erdogan ambaye ni rais wa taifa hilo, akizidi kuambia kwamba anatarajia kuweza kupata mashambulizi makubwa sana hasa kutoka kwa Rais Vladimir Putin ambaye amepanga kuweza kufanya hivyo kabla ya siku ya uhuru ya nchi ya Ukraine ambayo ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Ikionekana sasa ya kwamba taifa hilo linahitaji msaada pale ambapo changamoto zitazidi kuwa nyingi sana za kivita. Wakati huu W ikizidi kuonyesha kwamba maeneo ambayo yaliweza kushambuliwa vibaya sana ni maeneo ya bandari ya Odessa, lakini pia na eneo moja linaloitwa Zaporizhzhia. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine kweli.